Mradi wa kuendeleza mti wa muanzi unaosimamiwa na taasisi ya Songea Mississippi Foundation SOMI unatarajiwa kusaidia jamii ya mkoa wa Ruvuma katika kutunza mazingira na kuwapatia kipato watekelezaji wa mradi huo. Licha ya uwepo wa mti wa muanzi kwa wingi, lakini bado wakazi wa mkoa huu hawana uelewa mkubwa juu ya zao hilo.
Mianzi kumbe sisi tunategemea kugema ulanzi tu. Msimu ukifika mvua ikinyesha tugeme tulewe. Sasa kumbe tunaweza tukaingiza hata fedha kwa kutumia kiangazi, maana fedha tunazoingiza ni kifuku tu, kwamba ukigema ndio utauza ulanzi utapata hela. Lakini kumbe kiangazi ambayo mianzi tunayekata tunachoma moto ile, kumbe ile tunaweza ukaitengeneza ukapata vitu vingine vya kujipatia hela.
Kwa wale wangu juu ya mwanzi nilikuwa najua tu mwanzi una kazi kama mbili kwa ajili ya ulanzi, na pia kwa huu mkoa wetu pia kwa ajili ya matenga kwa ajili ya nyanya.
Mwanzi huu mwanzi, kwa hivyo mwanzi mmeuchukulia kama kitu muhimu sana kwa binadamu, sio? Na mimi ni muhimu kwa sababu mtoto wangu alilalia kwenye tenga la mwanzi miaka hiyo ya 84, na leo kijana mkubwa. Sasa nikimuelekezea juu ya mianzi, maana na yeye alikuwa anakatakata mtoni huko kama kuifanya haina maana, kumbe ina maana kubwa.
Tulikuwa bado hatuna elimu hiyo, basi tunaomba elimu yako utupatie tuanze kuifanyia kazi.
Reina Frida Rwezaura ni mratibu wa miradi wa taasisi ya Songea Mississippi Foundation SOMI, anaeleza hatua zinazochukuliwa sasa kuhakikisha jamii inapata uelewa juu ya mti wa muanzi.
Mchakato wa kutafuta watu ambao tutaweza kuwapa hii elimu ya mti wa muanzi unaenda vizuri. Kama umeona kwamba safari yetu ilikuwa ni ndefu kidogo, kwa sababu inabidi tuwafate hivi vikundi sehemu zilipo na wako sehemu tofauti tofauti. Lengo tunataka tupate watu ambao wanajua nini wanafanya, kwa sababu huu mradi tutakavyotoa mafunzo umuhimu wa mti wa muanzi na wanaweza vipi kujikwamua kibiashara kupitia mti wa muanzi, tunatamani kuwa baada ya mafunzo kiendelee kitu kingine, yani wao kama wana vikundi watumie kama ndio chanzo kingine cha kujiingizia kipato, kwa sababu muanzi wanao. Muanzi umekuwa ni zao la kawaida sana kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo wakiweza kuitumia hii fursa vizuri, nina imani kuwa itawatoa kimaisha. Kwa hiyo wito wangu kwao ni kwamba wakumbatie fursa.
Mara baada ya kupata ufafanuzi wa awali juu ya zao la muanzi, baadhi ya wakazi wa manispaa ya Songea wanaeleza jinsi walivyoipokea fursa hiyo.
Nimekuja kupata kitu kingine kuwa mwanzi una kazi zaidi ya hizo ambazo nazijua, kama kwa ajili ya vikapu, meza, vitanda, vikombe. Kwa hiyo fursa kifupi, kama mwenyekiti wa vilongo vangu, kama mwenyekiti wa kikundi, tumeipokea vizuri.
Matarajio yangu ni makubwa sana kwa sababu uelewa wa mwanzo na uelewa wa sasa umekuwa tofauti, na imani hata sisi kama tutakubaliana kufanya hiyo kazi ya kupanda mianzi, tutafanikiwa kutengeneza bidhaa mbalimbali.
Kwa vijana wenzangu, jiunge wao na vikundi kama vya sisi, wao wanajishughulisha na baadhi ya miradi mbalimbali kama hii, fursa kama tulikutana nayo leo sisi tunashukuru, na wao kama wengine mtawatembelea, kwa hiyo itakuwa vizuri na wao wajiunge. Kwa hiyo usikae tu vijana kuridhika mpaka uajiriwe na serikali, usubiri. Kuna vitu vingine vya kujiajiri kama hivi.
Alela Kapinga ni mratibu wa vikundi, anaeleza jinsi mradi huo utakavyosaidia vikundi, huku akiwataka wakazi wa Songea kuzingatia fursa hiyo.
Tulijua kwamba mti ule wa mwanzi ni kulanzi, kunywa, kulewa, lakini kumbe una manufaa mengi. Ninasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na aliyebuni kwenye shirika hili kwamba mwanzi una faida nyingi. Mimi kama ni mlezi tu wa vikundi hivi, mimi ninawapa ushauri kwamba sio wapokee tu, ndio wapokee kama walivyopokea mafunzo mengine na wakayatendea kazi.
Hii ni Ruvuma TV Online na mimi ni Shehani Mzaina. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe, kikubwa acha mawazo yako kwenye comment.